Dakika 90 za jasho na damu zenye matukio mbali mbali ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, lakini ndivyo mchezo ulivyo. Dakika zote 90 lazima hapatikane mshindi. Hatimaye mnyama Simba Sports Club anaibuka na ushindi katika dakika za jioni na kuvuna alama zote tatu.
Mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Mashujaa ni wapinzani wagumu, wana timu nzuri. Na raundi ya kwanza pia ilikuwa kama hivi, tuliweza kuwafunga dakika ya mwisho. Walijiandaa vizuri kutukabili. Nafikiri tumejitahidi kupush. Tulichokuwa tunahitaji ni pointi 3. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wachezaji tumepush kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hatukuweza kukata tamaa na tumeweza kupata matokeo ya pointi 3, ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Of course ratiba ni ngumu na hatuna budi kucheza kwa sababu ni michezo ambayo ipo tayari katika ratiba. Kwa hiyo hatuna budi kucheza, lazima tupush kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao tutakuwa mbele yetu tunapata pointi 3. Tunashukuru kwamba mchezo huu umeisha japo kwa mgumu. Tutarudi katika uwanja wa mazoezi, mwalimu atatuelekeza upya. Ni mechi ambayo inafuata ya JKT. Tutaenda kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo huo pia tunafanya vizuri.
Nimezungumza pia na mchezaji wa Mashujaa, moja ya washambuliaji Chrispin Ngushi, ambaye ameeleza namna mchezo ulivyokuwa, ugumu wa mchezo huu na namna walivyoyapokea matokeo ya mchezo huu.
Sisi kama vijana ambao tunajitafuta tumeamua tuingie kwa kuheshimu Simba, hivyo tumeweza kumaintain kipindi cha kwanza, tukapata goli, tuka maintain, tukafanya pressing vizuri kwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Tumerudi kipindi cha pili, makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza wameweza kuyatumia na kutuadhibu. Sisi kama wachezaji tunakubali sawa, matokeo yamepita, tunaangalia mchezo wetu uliokuwa mbele yetu sasa.
Mnyama Simba Sports Club atapumzika kwa siku mbili, kwa maana ya siku ya kesho na kesho kutwa. Hatimaye siku ya Jumatatu atakwenda kuwakabili JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa KMC Complex, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.